رمضان رمضان.
Nahmaduka ya man awdahta lana subul alhidaya wa azahta an basairina alghishawata alghiwaya wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa siha na afya, akatujalia ni binadamu, akatujalia ni Waislamu, akatujalia tuna akili. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa riziki yake Mola Subhanahu wa Ta'ala, chakula tena chakula tofauti, tuweze kuneemeka na kustarehe katika maisha yetu ya duniani. Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutujalia kama wanyama waishi sehemu za shida, wapigwa na jua, wapigwa na mvua. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhifadhi kama alivyotuambia katika Qur'ani, walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Na neema kubwa pia Mola Subhanahu wa Ta'ala ametufanya ni katika ummati Muhammad, ambao kwamba ni umma bora. Tuendelea na somo katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, tuendelea na ibada zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao kwamba Ramadhani ni bustani, na bustani kama hili ndani yake kuna mimea tofauti, kuna miti tofauti. Bustani kama hili ndani yake kuna Qur'ani, ndani yake kuna dhikri, ndani yake kuna sala, ndani yake kuna kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kuna darasa. Na sisi ndio maana tuko hapa leo kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Tuendelea na kipindi chetu kama hichi kitukufu kusoma mashairi ya Tabaraka ambao kwamba tuendelea nayo toka Ramadhani ya kwanza, na leo tukiwa ni katika Ramadhani ya saba. Tumuomba Mwenyezi Mungu atutilie kabuli na taufiki tuweze kukamilisha nasiha njema kama hizi na kuzifuata biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Leo mwenye Tabaraka, mwenye mashairi haya Tabaraka atuambia: wa in safaita au khalalta khilla fa fi rrahmani faj'al man tuakhi wala ta'dil bitaqwa Allahi shay'an wada' anka almalalata wattarakhi. Atuambia shekhe, wa in safaita, ukimsafia nia, ukitaka kumchegua au kumfanya rafiki, au khalalta khilla, kutaka kumchegua na kumfanya mtu awe ni bui yako ama ni rafiki yako, basi jalia ule unaomchagua, fa fi rahmani faj'al man tuakhi, jalia yule ambao kwamba wataka kusuhubiana naye, kuwa naye pamoja katika maisha yako, jalia ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tuambiwa as-sahib sahib, yule rafiki ni mtu mwenye kuvuta. Sasa ikiwa rafiki yule ni mzuri, ni mwema, atakuvuta katika mazuri, katika mema. Na rafiki kama yule akiwa ni muovu, atakuvuta katika maovu. Sasa ndio wasia wa shekhe atuambia, jaalia yule ambaye kwamba wataka kumfanya ni swahibu yako, ni rafiki yako, awe ni rafiki mwema, ima ni rafiki wa kawaida ama ni mke ama yoyote atakayekuwa, ujalie ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu imekuja athari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba almaru ala dini khalili, mtu uko katika dini, uko katika mikono ya dini ya rafiki yake. Basi aangalie mtu yule ambaye kwamba atakayekufanya urafiki naye ni mtu aina gani. Usimchukue mtu yoyote ukamfanya ni mshauri wako, ni mtu wa karibu yako, ni rafiki yako. La, Jalia rafiki yako, kipenzi chako awe ni ule ambaye kwamba ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, yani awe ni mtu wa ibada, ni mtu wa taa. Huu ndio wasia wa shekhe. Kisha atuambia wala ta'dil bitaqwallahi shay'an, wala usilinganishe na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kitu chochote. Shekhe atuambia usifananishe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chingine chochote, akimaanisha kwamba taqwallahi, kumcha Mwenyezi Mungu ndio jambo ambalo kwamba ni bora zaidi, ndio jambo ambalo kwamba ni zuri zaidi, na ni wasia wa Mwenyezi Mungu kwa umma wa mwanzo na wa mwisho kumcha yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atuambia wada ankal malalata, atuambia wacha utepetevu, wacha uvivu, wacha kuchelewa chelewa, watarahi na kujiregeza katika kufanya mambo mema. Yafaa mtu haswatan katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani ujipinde katika kufanya mema, ujikaze katika kufanya mazuri, usijilegeze wala ukajitia uvivu ukawa uko mbali na matendo mazuri, uko mbali na ibada. La, haitakikani. Sheikh atuambia kaa mbali na uvivu, kaa mbali na kujiregeza regeza, ujipinde katika kufanya ibada, haswa katika masiku matukufu na haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba ni adhaafu na adhaafu zile thawabu zake. Ukifanya thawabu katika mwezi wa Ramadhani, basi malipo yake ni makubwa zaidi kuliko kufanya katika miezi mingine. Sasa afaa tukimbilie kufanya mema. Mwezi kama hunu wa mavuno, mwezi kama hunu wa kupanda mazuri, mwezi kama hunu wa kuchuma mazuri, tuupatilize, usitoke ukawa hatukufaidika nao mwezi kama hunu. Kisha tuambia fakaifa tanalu fi dunya surura. Sheikh atuambia vipi utapata katika dunia surura, furaha. Ad-dunya, mwanzo dunia imeitwa dunia kwa sababu ni kitu duni. Dunia ni kitu ambacho kwamba ni duni, kisokuwa na thamani, ndio maana ulimwengu ukaitwa ad-dunia, yani ni kitu ambacho kwamba hakina thamani mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Sheikh atuambia vipi utapata furaha katika dunia? Kwanza hiyo dunia si sehemu ya furaha, kwa sababu yule mmoja asema mtu kuingia duniani aingia kwa kilio, kwa kulia. Mtoto anapozaliwa alia. Je, tumefikiria kwa nini mtoto akizaliwa awe alia na kwa nini asiwe acheka? Atakapokuzaliwa mtoto kama tunavyoona wakilia, awe mtoto acheka, kwa nini? Ni kwa sababu ni kama ilhamu, aona kwamba atoka sehemu mzuri ameingia katika sehemu ya mitihani. Ndio hikma yake na ndio maana yake kwamba ameingia sehemu mbovu. Ndio maana kwa mtoto anapozaliwa alia. Na pia atuambia mwenye hikma, na baada ya kutoka ulimwenguni pia ashindikizwa na kilio. Mtu anapofariki watu wamlilia, mtu anapofariki watu wamlilia. Kwa hivyo kuzaliwa kuna kilio na kuondoka ulimwenguni kuna kilio. Sasa tuambia vipi kutakuwa na furaha baina ya vilio viwili? Watarajia furaha? Naam, furaha itakuweko, lakini sio furaha ile yenyewe. Furaha yenyewe ni kama alivyoulizwa al-Imam Ahmad bin Hanbal, lini mwanadamu atakuwa na furaha iliyokamilika? Akawaambia kwamba atakapokuingiza guu lake la kulia katika pepo, hapo ndo atajua maana ya raha na furaha ni kitu gani. Hapo ndo atakapokupata furaha ya uhakika. Sasa huyu mwenye hikma akasema, basi tahadhari na ufanye bidii ile siku utakaokufa wewe uwe una raha na watu wakulilia. Manake wewe ukizaliwa walia wewe, watu wakawa wacheka wafurahika kwa kuzaliwa, wapeana hongera na tahania kwa kuwa amezaliwa fulani, watu wana raha.
Basi atuambia fanya bidii na wewe wakati wa kufa kwako, wewe uwe wacheka wafurahika, watu wakulilie. Ni dalala kwamba ni katika mtu mwema kuliliwa na watu, kwamba ulikuwa una umuhimu kwao, ulikuwa ni kiungo kwao. Hizi ndio nasiha mzuri ambao kwamba yafaa tuzipatilize katika mwezi huu wa Ramadhani. Sasa atuambia vipi utakuwa na furaha katika dunia kama hii ambayo kwamba haina thamani? Wa ayyamul hayati ila nsilakhi, na huku wajua wewe masiku yake ya duniani yataenda kumalizika, kukoma. Kama tulivyosema, utakao kuishi miaka bilioni ngapi, lakini kuna siku utaondoka, kuna siku utauacha ulimwengu. Kwa hivyo vipi utakaa na furaha, yani ujisahaulishe haswa kwamba kuna Mwenyezi Mungu, kwamba kuna ibada, kwamba nafaa kufanya mema, ilhali wajua siku zitamalizika na utaondoka hapa duniani. Kisha aendelea kwa kutuambia Shekhe, wajullu sururiha, na hizo furaha zake kubwa ambazo kwamba tuziona ni furaha kubwa za kilimwenguni, mathalan harusi na sherehe nyingine zozote tunazosherehekea, fi maahidina, katika yale ambayo kwamba tumeyazoea twayafanya katika hii dunia, mashubun bilbukai, hizi sherehe zetu kubwa ambazo kwamba tunazisherehekea na kuzifurahikia, mashubun bilbukai, zimetangamana na vilio na mayowe na kelele. Utaona kuna sherehe, kuna harusi, hapo hapo katika hiyo hiyo harusi kukawa na msiba, pengine yule aliyofariki ikawa ni katika wale mabwana harusi na bibi harusi. Ni furaha lakini imetangamana na huzuni na misiba. Furaha ile ile, angalia harusi ni jambo la siku moja ama mbili, lakini watu wapanga miaka mitatu kabla, watu wapanga mwaka kabla. Wewe una hamu, umebeba hamu kwa sababu ya siku moja ama mbili tu utasherehekea na utafurahika, lakini hamu yake ni kubwa na dhiki zake ni kubwa, uende mbio mpaka ile harusi itakapokuwa. Umeteseka, umebeba hamu, umekwenda mbio. Na ndio maana tuambia shekhe, hizo furaha zake zimetangamana na misiba, zimetangamana na dhiki. Kwa hivyo ni dunia gani yenye maana ikiwa hali yake ni hii? Mwisho atuambia shekhe, laqad amiya ibnu adama, hakika amepofuka huyu mwanadamu. La yaraha, haioni dunia kwamba ina matatizo. Ama upofu ambao kwamba afdha ila samami samahi, upofu ambao kwamba umepelekea kuzibana zile tundu za masikio yake. Yaani upofu umemtia na uziwi. Baada ya kuwa amepofuka akawa sasa na kusikia pia hasikii, kama ilivyotajwa katika Qur'ani, watu wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikizi. Mujarradi sio kuwa na macho tu haya ambayo kwamba tunayo katika mwili wetu ama masikio, la, lakini je, waona kweli? Je, wasikia? Kuna watu wana macho lakini hawaoni, kuna na wengine hawana macho lakini waona, waona ile haki, waona ukweli wa mambo ni upi, la kufaa kufuatwa ndipi, waona njia ya sawa. Wengine wana macho hawaoni na wengine hawana macho lakini waona. Wangapi? Na kisha kuna basar, kuna macho haya ya kawaida, kuna na basira. Basira ni macho ya ndani, kuona mustakbal na kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu, kuelewa mambo, ndio basira. Bora si kuwa na macho tu, lakini ni kuwa na macho ya ndani, kuona uhakika wa mambo na haki iko wapi. Kwa hiyo Shekhe atuambia huyu mwanadamu mwenye kufuata maasia na maovu amepofuka, haoni dunia namna gani ilivyo, mabaya yake na uovu wake. Upofu ambao kwamba umempelekea paka akawa Na uziwi, akawa kiziwi, akawa hasikizi wala haoni. Haya ni mambo ambayo kwamba yafaa tujihadhari nayo. Kwa hivyo wasia wa leo wa shekhe katika kafia hii ya harufu ya alqa atuambia, ukitaka kuchagua rafiki, angalia rafiki anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujalie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ona urafiki wenu, yani muwe mtafanya mazuri. Kisha akatuambia kwamba na usilinganishe sawa takwa Allahi, kumcha Mwenyezi Mungu, na kitu chochote. Hakuna kitu bora kizuri tamu kama kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndio msingi wa kupata kheri za duniani na kesho akhera. Kisha akatuambia shekhe, vipi utapata furaha katika ulimwengu wako ilhali wajua masiku yake yatamalizika? Yani hata kama una furaha katika maisha yako ya duniani, lakini kuna siku utaepukana nayo ile furaha. Sasa ni furaha aina gani? Kufurahika zaidi na furaha kamilifu, saada ya kweli ni kesho akhira, utafurahika milele, mwanzo bila mwisho. Kisha akatuambia na hizo furaha zake, furaha za duniani zimetangamana na misiba na vilio na kelele. Mwisho ndo akatuambia mwanadamu amekuwa kipofu na amekuwa kiziwi, hataki kuona mazuri ya kheri ya haki, wala hataki kusikia mazuri. Na inshallah tusiwe katika hawa. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri, atuepushie mashari, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atutakabalie somo zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان.